Al-amnu min ahammi matalibi al-hayati, amani ni miongoni mwa mambo muhimu zaidi juu ya maisha ya mwanadamu. Amani ni miongoni mwa mambo ambayo yana thamani zaidi juu ya uhai wa mwanadamu. Biha tatahaqqaqu alhayatu saidatu, kwa kupitia amani ndio watu wanapata maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kufanya biashara, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kuenda kwenye kazi zao, kwa sababu wana uwezo wa kufanya shughuli zao za kila siku. Kwa kupitia amani ndio watu wanapata maisha yaliyokuwa bora. Wabihi yahsulu al-itminanu wal-istiqraru, na kwa kupitia hiyo amani ndiyo watu wanapata utulivu, ndiyo watu wanapata kupumzika. Fahuwa ni'matun adhimatun, hiyo amani ni neema ambayo kwamba ni kubwa. La ya'rifu kabira miqdariha illa liman faqadaha, hakuna ambaye anaweza kujua ukubwa wa thamani ya amani isipokuwa yule ambaye kwamba ameipoteza amani. Hakuna mtu ambaye ataweza kujua amani ni neema isipokuwa amani ile inapokosekana katika maisha yake, akaikosa ile amani, akaipoteza ile amani, hapo ndipo atatamani yale ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha amani, ambayo hawezi kuyafanya katika kipindi alichokosa amani. Atatamani amani ile iweze kurejea kwa mara nyingine. Leo chukua mfano mdogo ndani ya familia yako. Ikiwa hauwezi kuelewana na familia yako, hauwezi kuelewana na mke wako, unakosa amani katika moyo wako. Hauna uwezo wa kufikiria ni kitu gani ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya kusaidia familia yangu, ni kitu gani ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya maisha ya baadaye ya familia yangu. Kwa sababu gani? Amani imetoweka kwenye moyo wako. Kila unapokaa unafikiria ni jinsi gani naweza kuirudisha amani katika familia yangu. Hata ile kazi ambayo kwamba unayokwenda kuifanya, ambayo umeajiriwa, huwezi kuifanya kwa ufanisi, huwezi kuifanya inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Akili yako wakati ule haipo kwenye kazi ile, akili ipo nyumbani. Vipi nitaweza kuirudisha amani ya familia yangu? Sasa ikiwa ndani ya familia yako unapoipoteza amani, unakosa mwelekeo wa kimaisha, je, inapopotea amani ya nchi yako, vipi utakuwa ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo amani ni jambo kubwa na ni jambo la thamani katika maisha ya huyu mwanadamu. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, innal amna ni'matun adhimatun, hakika ya amani ni neema kubwa. Imtanna Allahu biha ala aqwamin, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameineemesha kwa umma ambazo kwamba zilizopita. Faqala jalla wa ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, tembeeni ndani ya vijiji hivyo, tembeeni katika maisha yenu usiku na mchana mkiwa na amani.
Hii inamaanisha ya kwamba kunapokuwa na amani ndiyo kuna uwezo wa mtu kutembea usiku wakati anaoutaka. Lakini ikiwa hakuna amani, ina maana ujambazi utakuwa ni mwingi, mauaji yatakuwa ni mengi, ubakaji utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu ya kupotea ile amani. Watu hawatokuwa na uwezo wa kutembea kipindi cha usiku, wala watu hawatokuwa na uwezo wa kutembea kipindi cha mchana. Angalieni nchi ambazo kwamba zilizopoteza amani, jinsi gani wanavyohangaika na kuteseka kuitafuta amani. Aya hii utaipata kwenye surati 7, ni aya nambari 18.